Hili la mwaka huu, pamoja na kuwatakia kheri ya Eid Waislamu na Watanzania wote, ujumbe wangu utakuwa kwenye maeneo mawili makubwa. La kwanza
Kwenye sera ya elimu na mafunzo ya amali.
linalohusu maboresho yaliyofanywa kwenye sera ya elimu na mafunzo ya amali ya mwaka 2014. Lengo la maboresho hayo ilikuwa kuhakikisha sio tu tunatoa elimu kwa wote, bali pia elimu itakayowajengea vijana wetu maadili ya Kitanzania na elimu itakayowawezesha kutoa mchango katika jamii kwa mazingira ya kisasa. Kama mnavyojua, kusoma ni amri ya kwanza tuliyopewa wanadamu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipoamrishwa kusoma, na kwa kuwa alikuwa na hofu hajui kusoma, Mwenyezi Mungu akamtoa hofu kwa kumshushia sura inayosema Iqra bismi rabbika ladhi khalaqa khalaqal insana min alaq, kwamba asome kwa jina la Mungu wake. Kwa hiyo nasi sote hatuna budi kufuata mwendo huo. Hivyo ndugu zangu, suala la elimu si la kufumbia macho. Ni imani yangu kuwa jukwaa hili ni muwafaka kuzungumzia maboresho tuliyofanya kwenye mitaala na sera ya elimu nchini. Kama mnavyofahamu, kumekuwepo na rai mbalimbali kuhusu hitajio la kuboresha muundo na mfumo wa elimu yetu nchini ili kukidhi mahitaji ya dunia ya sasa. Hali hii ilichangiwa kwa kiasi kikubwa na ongezeko la wategemezi kwenye kaya zetu kutokana na mfumo wa elimu kutoandaa kadri ya mahitaji ya wahitimu kuweza kukabiliana na changamoto na fursa za maisha baada ya masomo. Kwa kuzingatia uhalisia huo, serikali iliamua kufanya mapitio makubwa ya mitaala na sera yetu ya elimu na mafunzo. Zoezi hilo lilikamilika mwaka jana na mitaala na sera ya mafunzo, sera ya elimu na mafunzo toleo la mwaka 2023 imeanza kutumika kuanzia mwezi Januari mwaka huu. Kupitia sera hii tumeongeza msukumo kwenye elimu ya amali na kuhakikisha au kuhamasisha elimu ujuzi. Tunatarajia muhitimu ataingia kwenye shughuli za uzalishaji mali mapema zaidi, lakini akiwa na stadi stahiki, na hivyo kuwa na manufaa zaidi kwa jamii inayomzunguka na taifa kwa ujumla. Vijana wetu watapata elimu ili wapate kujua, lakini zaidi watapata ujuzi ili wapate kutenda. Hivyo tunapotekeleza sera hii, nirudie kuomba ushirikiano kutoka kwa taasisi za dini zenye shule pamoja na wamiliki wengine wa shule binafsi ili kuhakikisha stadi zinazotolewa zinasadifu malengo ya sera ya serikali. Kwa upande wenu BAKWATA, ni wasihi muendelee kuimarisha shule zilizo chini yenu ili ziwe mfano bora wa kuigwa katika kutekeleza sera hii iliyoboreshwa. Hakikisheni pia mnaendelea kuwalea wanafunzi kwenye mafunzo ya elimu ya dunia na akhera ili tuweze kutengeneza watu wenye maadili na watu wenye hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Mufti na ndugu zangu, eneo la pili ninalotaka kulizungumzia kwenye baraza hili